Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais mstaafu baba yetu Jakaya Mrisho Kikwete, ndugu yangu Mheshimiwa Bulldozer Mtume Mwamposa, Askofu Mkuu wa CAG na mlezi wa mitume na manabii, baba yetu Dastani Maboya, waheshimiwa mawaziri, mkuu wa mkoa wetu, viongozi wote wa dini na waumini na Watanzania, Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Rais, kimo changu ni fupi kidogo kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini naonekana na imani hiyo. Mimi ni rais wa Mitume na Manabii Tanzania. Umoja wa Mitume na Manabii Tanzania tuna madhehebu zaidi ya 227 katika umoja wetu. Tunashukuru Wizara ya Mambo ya Ndani wameendelea kutambua nafasi za mitume na manabii. Mheshimiwa Rais, naomba nimwelezee kwa sekunde chache tu ndugu yangu Mtume Mwamposa. Huyu kiumbe sio wa kawaida kwenye nchi yetu. Dunia kwa nyakati tofauti imekuwa na maajabu mengi, lakini pia imekuwa na watu wa ajabu. Mtume Mwamposa amekuwa baraka sana kwenye taifa letu. Sifa yake kuu kwenye nchi yetu, analipenda taifa letu la Tanzania. Ni mzalendo wa kweli. Ndio maana Mungu amempa nafasi ya kuongoza mamilioni ya waumini, kwa sababu moyo wake ni moyo wa kipekee sana. Lakini kazi hii kubwa ambayo inafanyika hapa, Mheshimiwa Rais na mama yetu, inatokana na msemo unaosema ukiona vinaelea ujue vimeundwa. Mfinyanzi wa vijana hawa ni baba yetu Apostle Dunstan Haule Maboya. Amefanya kazi kubwa sana sana sana. Tunashukuru mama yetu, kazi kubwa ambayo umeifanya kwenye nchi yetu. Umeonyesha uzalendo wa hali ya juu sana, kwa sababu hujaacha misingi ya watangulizi wako. Mpaka leo kanisa letu na taifa la Tanzania na dini zote ni wamoja. Tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, siku ukipata neema na kuombea kwa Mungu, ukaota ndoto uko juu ya mlima Kilimanjaro, ukaangalia maendeleo uliyoyafanya kwa miaka hii michache ulioongoza nchi yetu, hutaamini kwamba ni wewe umefanya kazi hiyo. Utatafakari, utahisi Mungu alikuagizia malaika wa kukusaidia majukumu. Kwa kweli umefanya kazi kubwa kubwa ajabu. Pamoja na furaha ya kitaifa tulionayo, umoja na mshikamano, bado taifa la Tanzania limepiga hatua kubwa sana ya maendeleo. Nawapongeza wasaidizi wako wote kwa ujumla kwa kazi kubwa ambayo umeifanya. Mmeweka fedha nyingi kwenye maendeleo kwa namna ya kutisha. Mungu akubariki, akufungulie mlango mwezi wa 10 kupitia kitabu cha Ufunuo Yohana 3:8 imeandikwa, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako ambao hapana awezaye kufunga. Asante.
Asante Mheshimiwa Rais. Tunamalizia itifaki ya salamu kutoka kwa viongozi wa dini. Sasa ni zamu ya mwakilishi